Kama kuna muujiza umewahi kutokea, ulienda dukani ukanunua, ulivyorudi nyumbani ukaikuta, tuambie humu ndani, tuambie ilikuwaje. Imewahi kukutokea? Umenunua, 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 alafu ulivyorudi kwenye pochi ukakuta hela ipo. Kwenye wallet ukakuta ipo. Baba, ushaikuta? Haipo. Ukiitumia ndo basi. Manake ukiweza kuwa na nidhamu kwenye matumizi ya pesa, utakuwa umeweza kutunza pesa zako. Haleluya. Tuko tayari? Are you ready? 2025, fanya matumizi kwa mahesabu makali mno, makali mno. Iga ubahiri, iga nini? Ubahiri sio dhambi. Ubahiri ni mkakati wa kuepuka kupoteza pesa ukiwa unajitafuta. Ubahiri ni mkakati wa kutopoteza pesa unapokuwa unajitafuta. Narudia, ubahiri ni mkakati bora zaidi unaofaa kutumika kutunza pesa unapokuwa bado unajitafuta. Bado ni kweli hujawa bilionea, hujawa milionea, bado hujafika mbali zaidi, lakini hapa katikati unatakiwa ujitahidi kutotumia pesa ho. Hiyo nzuri eti? Kwa sababu mlango wa kupoteza pesa ni kutumia. Tahadhari, usijinyime kula. Kula ni uhai, si ndio baba? Tusijinyime kula, lakini tule kwa mahesabu, tusitake kuiga watu ambao tayari wameshatangulia mbali. Yeye tayari hatua zake ni ndefu ndefu. Ukiiga kuninini, si mnajua kinachotokea? Si mnajua? Mwambie jirani yako usiige maisha ya wengine. Ishi maisha yako. Amen. Usiige maisha ya watu kwenye kula, usiige maisha ya watu kwenye kuvaa, usiige maisha ya watu kwenye siku nini, kuna ile usafiri, mambo ya usafiri. Wewe umepambana, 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 hujawahi kushika milioni 15. Umeikamata hiyo hiyo ndio umenunua gari. Ai, gari lazima ikunyonge. Kwa uchumi inaunyonga uchumi kwa sababu namna tu ya kuihendo gari iendelee kukaa barabarani. Maana yake tunategemea hiyo milioni 15 ungeweka kwenye uzalishaji ili endelee kuzalisha. Ile itakayopatikana kwenye ule uzalishaji ndio itumike kuleta nini? Si kuna mtu ameielewa hiyo? Unaanza kujenga kwanza msingi wa kutengeneza maokoto zaidi. Halo. Halo. Muulize jana, kumeielewa hiyo? Kama yani mpaka akujibu, muulize tena, umeielewa hiyo? Hiyo njema eh? Hiyo nzuri, si ndio? Tutumie pesa kwa mahesabu makali mno. Mahesabu makali? Mahesabu makali? Nasikia kuna watu wanaitikia chini chini. Maana hiyo ni yenyewe. Ukiona nimeingia, kamati hapo hapo. Kamati hapo hapo, usiachie. Usiachie, amen. Lazima mtu anakuambia ale kamata pindo la Yesu. Simuitikie. Unakamata pindo la Yesu unafanyaje? Unakamata maokoto unafanyaje? Unakamata pesa unafanyaje? Mwambie jirani yako usiachie kirahisi rahisi. Halo. Tunazo pointi 10, nimemaliza pointi 5. Najua bado tunatamani kusikia zaidi, si ndio? Lakini naomba kwa utaratibu wa baba aje atupe mwongozo kidogo. Ni baba sio ni nani? Kuna kamuongozo fulani hapa kanafuata, halafu nitakuja tumalizie ungo ya pili. Haijaisha mpaka ishe. Asanteni sana, shangilie Yesu.